Nelle scorse ore un terremoto ha provocato vittime e danni ingenti in Afghanistan. Esprimo la mia vicinanza ai feriti e a chi è stato colpito dal sisma.
Papa Francisko ameonesha ukaribu wake kwa wakazi wa Afghanistani waliokumbwa na tetemeko kubwa la ardhi tarehe 21 Juni 2022 usiku na kusababisha karibia waathirika 250. Tetemeko hilo lilikuwa kubwa, kitovu chake ni kusini mashariki mwa nchi hiyo kwenye mpaka wa Pakistani, huku makumi ya watu wamejeruhiwa. Serikali imeomba msaada wa haraka kutoka katika mashirika ya kibinadamu ili kuzuia janga la kibinadamu. Hayo ameyaonyesha Papa Francisko mara baada ya katekesi yake Jumatano tarehe 22 Juni 2022 kwa waamini na mahujaji wakati wa salamu zake kwa lugha ya Kiitaliano. Papa baadaye ameonyesha pia uchungu na kusikitishwa na mauaji huko Mexico siku ya tarehe 20 Juni kwa ndugu wawili wa shirika la Kijesuiti na mlei mmoja. Papa amesema, ni mauaji mangapi huko Mexico? Niko karibu kwa upendo na maombi kwa jumuiya ya Kikatoliki iliyoguswa na janga hili. Kwa mara nyingine tena ninarudia kusema kwamba jeuri alisuluhishi matatizo bali huongeza mateso yasiyo ya lazima. Watawa wawili waliuawa kwa kupigwa risasi ndani ya kanisa huko Mexico, kaskazini mwa nchi hiyo. Kwa sasa utambulisho wa mwathirika watatu bado haujafafanuliwa. Mienendo ya mauaji hayo bado haijafafanuliwa pia. Na hatimaye kwa mara nyingine tena mawazo ya Papa Francisko yaligeukia kwenye vita vya Ukraini ambavyo kwa maoni ya watu vinahatarisha kufunikwa, kama ambavyo tayari alibainisha wakati wa sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 19 Juni 2022. Baba Mtakatifu Francisko amesema, watoto ambao walikuwa nami katika kigali cha kuzunguka walikuwa watoto kutoka Ukraini. Tusisahau Ukraini, tusipoteze kumbukumbu ya mateso ya watu hao wanaoteseka. Watoto wadogo kutoka Ukraini waliingia kwenye gari la Papa wakikaribishwa na shule ya msingi Alberto Coldololo huko Roma ili kuwaruhusu kuendelea na masomo yao.